Uvuvi haramu uliokuwa umeshamiri katika kisiwa cha Izinga kilichopo kwenye ziwa Victoria wilayani Ukerewe mkoani Mwanza umepungua kwa asilimia 95 baada ya serikali kuwapatia wakazi wa kisiwa hicho nyenzo za kukabiliana na wavuvi haramu. Afisa uvuvi wa kata ya Ilangala, Furaha Matondo, amesema nyenzo hizo zilizotolewa na mradi wa uhifadhi wa mazingira ya ziwa Victoria zinatumika kwenye kuimarisha doria za kupambana na uvuvi haramu na hivyo kufanikisha kuwepo kwa uvuvi endelevu wa dagaa. Taarifa kamili na Reginald Ndesika.
Izinga ni moja kati ya visiwa 38 vilivyoko katika ziwa Victoria wilayani Ukerewe mkoani Mwanza. Chanzo kikubwa cha kipato kwa wakazi wa kisiwa hiki ni uvuvi, hususan wa dagaa, ambapo hivi sasa vitendo vya uvuvi haramu vinatishia uvuvi endelevu. Serikali kupitia mradi wa uhifadhi wa mazingira ya ziwa Victoria LVEMP 2 katika kukabiliana na tatizo hilo imeanzisha mradi wa uvuvi endelevu ambapo wananchi wamepewa nyenzo ya kukabiliana na uvuvi haramu pamoja na uchafuzi wa mazingira ya ziwa hilo.
Tuna boti yetu ambayo nayo tulipewa na LVEMP 2. Kazi yetu kubwa na hiyo boti tunakamata uvuvi haramu. Kwa hiyo tuna mitego ya uvuvi haramu pale, tuna mitego ya timba, tuna makokoro ya sangala. Kwa hiyo hasa hiyo boti inafanya kazi hiyo.
Kisiwa hichi kwa kweli nina asilimia 95 tumekomesha uvuvi haramu. Wakati nakuja kupewa hii kata ilikuwa ina uvuvi haramu mwingi sana. Yaani tumefanya kazi kwa kweli, hichi kikundi kimenisaidia sana. Cha pili ni usafi wa mwalo. Mwalo umekuwa msafi sana kwa kweli, yaani kiasi kwamba hata tunaoishi hapa tuna amani. Hata kama ikija kutokea magonjwa ya mlipuko, hapa tuna amani ya magonjwa hayo.
Wakazi wa kisiwa hicho pia wamenufaika na mradi huo wa kuongeza thamani ya dagaa kupitia njia ya uchakataji.
Hivi sisi dagaa hawa tumewaanika kwenye chanja tayari, wale wameanika chini, zile dagaa zinakuwa na mchanga. Sisi dagaa zetu hazina mchanga. Kwa hiyo watu walio wengi sasa hivi hawahitaji kula dagaa yenye mchanga.
Dagaa sisi tunawaongezea thamani, manake tunawaosha, tunawaanika, tunaweka viungo. Hata kama sio wa kubanika au kukaanga, hata kama tumekausha kwa jua tu, lazima na penyewe tunakuwa tumewaosha. Hivyo sasa dagaa wetu sisi tunawaongeza thamani na wanakuwa na bei kubwa kuliko yule anayeanika chini.
Mradi wa kuongeza thamani ya dagaa wanaovuliwa katika ziwa Victoria pia unatekelezwa katika kijiji cha Katunguru wilayani Sengerema mkoani Mwanza.
Baada ya kuonekana changamoto kama hiyo ya upotevu wa mazao ya samaki ikiwa pamoja na dagaa, LVEMP walipokubali kupokea mradi wao, waliwafadhili wakawapa fedha kwa ajili ya kujenga jiko pamoja na mafunzo ambayo walijengewa uwezo wana kikundi kwa ajili ya kuchakata dagaa ili waweze pia kukaa kwa muda mrefu wakiwa sokoni.
Mradi wa kuhifadhi mazingira ya ziwa Victoria awamu ya pili unaamini kuwa uwepo wa miradi ya kuongeza kipato huchangia jamii kutunza mazingira na kusimamia rasilimali zilizoko katika bonde la ziwa hilo kwa ufanisi mkubwa. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.